منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، baada ya kumhimidi Allah tabarak wa taala na kumtakia sala na salamu Mtume alayhi salatu wassalam, jana tuliyasoma maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi, maneno ambayo ametaja ndani yake sifa za al-ghuraba. Aliwataja al-ghuraba, akawaelezea baadhi ya sifa zao, kadhalika akatoa maangalizo kadhaa, akatoa ndani yake bishara kwa hawa ghuraba. Sasa leo tumesema tutafanya iktibas, tutachukua baadhi ya fawaid zinazopatikana katika maneno haya. Maneno ya mwanzo kabisa ya al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ametueleza ya kuwa Uislamu baina ya al-milal wan-nihal ni gharib. Uislamu baina ya al-milal wan-nihal ni gharib. Uislamu general, ukitazama katika dunia, ukitazama na adiyan nyingine, Kristo, Uyahudi, Ubudha na mengineo katika madini mbalimbali, ukitazama Uislamu na Waislamu kwa ujumla na hizi milal nyingine, bas almuslimuna ghuraba walislamu gharibun baina hadhihi almilal walnihal. Na sura hii ni sura pana, kwa hapa tunaulinganisha Uislamu na adiyan mbalimbali ambazo kama katika nchi za India ndio nchi inaongoza kwa madini mengi sana. So madini ya Tanzanite Yani dini imeitumia madini, yani japo sio wingi sahihi, lakini mmeyatweza. Ha? Dini nyingi sana, dini sijui 100 na ngapi. Unaweza kumuona mtu ana degree 3 lakini eti mwabudiwa wake ng'ombe. Unaweza ukawakuta wana msafara wao, wakikuta ng'ombe anavuka njia, gari zitasimama, kama ni atasimama, hapigi hata honi, asije akamkera Mungu wake. Kwa ng'ombe wale, shazi zima la ng'ombe lile au kundi lote mpaka limalizike. Wengine waabudu watu kabisa, ni mtu kabisa, watu wasujudu wamsujudia. Sasa Uislamu ni gharib, kwa sababu Uislamu khairia yake, khairi yake imedhihiri katika mafunzo yote ya Uislamu. Waislamu wanaomwabudu ni Allah tabarak wa taala, Al-Hayy Al-Qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, khaliqu kulli shay. Waislamu wanamwabudu Allah, muumba wa kila kitu, na wasiokuwa Waislamu kwa ujumla wanaabudu vile ambavyo ameviumba Allah tabarak wa taala. Nahnu na'bud al-khaliq fahum ya'buduna al-makhluq. Sisi tumwabudu Allah tabarak wa taala, wao wanaabudu al-makhluq, kiumbe. Uislamu aqida yake ni aqida isiyojifunga funga, yani sio complex kwa lugha ya Kizungu, tofauti na itikadi nyingine. Uislamu ibada zake hufanyi ibada kwa utashi, ibada zina maelekezo. Halafu Allah alichojalia akili salimu, akili salimu, akili ambayo ni nzuri, haipingani na maandiko. Tizama sisi tukija katika majumba ya ibada tukiswali, tusali na wanawake pembeni eti? Hapana, wanawake wanaswali nyuma. Tena hata kama ni mkeo, ile safu ya mwanamke ya nyuma. Lakini kuna watu katika mahekalu yao, mwanamke yuko pembeni yake anaomba, huku mwanamke yuko pembeni ubavuni, tena kavaa kimini. Yani kama atapita barabarani hapa, wanaume wanashtukwa zile roho zao alivyovaa. Lakini wenda mkuto yuko ndani ya nyumba ya ibada, kakaa tena mwanaume pembeni, alafu kafungua kitabu anaomba. Kwa ukitazama akili salim na yale, utaona tofauti. Haiwezekani, sio kweli. Uislamu ukiutazama khairia yake, mafunzo yake, ubora wake ni gharib baina almilal. Na wala sitotaka kuchukua muda mrefu, lakini unaweza ukachukua ukafanya muwazana baina ya hizi al-adyan katika aqida, ibada, miamala, Tizama Uislamu miamala ya biashara uliofundisha. Tizama Uislamu suala la ndoa lililofundishwa. Kuna wenzetu ukioa ni kwa uzima na nini na umauti, yani huyo unaye mpaka kufa, na mke naye huyo alomuoa naye. Sasa tizama hilo, tuna Uislamu. Ukioa kama mmefikia yale malengo ya kuoana hayatimii ndani ya nyumba, yashapotea, waweza acha ukatafuta mwingine, kiasi hichi basi na vishe. Na mwanamke pia ana njia akapewa, aweza kudai talaka, aweza kufaskhi ndoa, aweza kujivua. Lakini kuna dini nyingine, huyo wako na ni mmoja, ambiwa ni huyo mmoja. Sasa tizama maumbile ya mwanaume au jinsia za kiume zote, jenda ya kiume yoyote, awe mwanadamu, awe jogoo, kuku, awe beberu, yani dume la mbuzi, liwe dume la ng'ombe, liwe dume la mbwa. Tizama jinsia Allah tabarak wa taala za kiumbe, yani jinsia ya kiume namna Allah alivyoiumba. Simshaelewa? Za kuwa una kuku watetea 2000, ukana majogoo 50 tu, yakafanya shughuli vizuri kabisa. Yaweza kuwa una ng'ombe 100, ukana madume yako 20 tu 30, yakafanya shughuli tena pia mengine yaweza yakavunja viuno wale wa. Na unasikia ng'ombe kavunjwa, huyo kavunjwa kiuno, kwa hiyo anauzwa kwa bei rahisi. Sasa mpare kule kwetu anakuambia chukua tu japo kwa 500,000, kashamvunja. Sasa ikawa ndiyo kuna dini huo msimamo wake ni mmoja tu, wewe huyo huyo, na sivyo ulivyoumbwa. Yani sisi maumbile yetu, hii dini yetu hii yaendana na akili na yale maumbile Allah alotuumba. Sio basi tu, yani kama mtu wa kisawasawa huyo mke mmoja atosha, eti wewe atosha. Sile basi tu kwamba sasa maisha wakati mwingine na kadha. Wawili pia za ukenda pia ukaona hamna chochote, ukija watatu, wale wanne mwisho tu kisheria. Lakini kuna watu kimaumbile wale wanne pia aweza akafikia pia akaona. Kuna watu wengine tabia yao, mmoja amchomoa, subirie daisha ingiza. Sasa ana wanne lakini kawaweka wawili, hawa ndo naweza ku exchange yao, hawa wawili hao. Sasa huu Uislamu ukiutazama ulivyo katika zile taalimu zake, mafunzo yake ni tofauti kabisa, na ni gharibu, ni special. Sasa al-Imam Ibn al-Qayyim ameyataja hayo kwamba Uislamu ukiutazama baina ya hizi al-milal ni gharibu na Uislamu ni ghuraba. Kwa kuna mtu anakushangaa wewe una wake wanne, yani hilo yeye ashangaa kwa sababu umeoa wake wanne, au sio? Japokuwa kuna wengine wajifanya huyo mke mmoja, lakini vimada mvingi, vimada mvingi sana. Sio mchezo basi, sio wanaume bwana, twajijua. Wakati mwingine wenda tu kama vile tena pikipiki ina taa moja ikizima, wakati mwingine waona kabisa sasa hapa nafukia tu mashimo, lakini sio ni mbele, au sio? Kwa Uislamu kutazama mafunzo yake katika aqida, katika ibada, katika miamala ya biashara, miamala ya nikah na mengineo, Tunaona Uislamu ni gharib baina hadhihi almilal, na Waislamu wanashangaliwa na watu wasiokuwa Waislamu kwa zile taalim zao. Mwanamke vile kuvaa hijabu akavaa niqabu, kuna watu iliona ni tabu. Mbona mwawapa tabu hawa? Kwa mpaka kule shule unasomeshwa, kuna baadhi ya mitaala kwamba mwanamke amefanywa ni kitu cha kuwekwa ndani, kugubikwa gubikwa maguo na kadha, kwa sababu wao mfumo wao ni empowering of women. Huyu mwanamke awe empowered, apewe nguvu. Mwanamke kanyanyaswa. Kwa kuna topic maalum yasomeshwa mashuleni. Kwa kuna 50 by 50, kwa wanawake watoke nao. Sasa hivi wanawake wanabeba mazege, watu wanapigana vikumbo. Kwa ukiyazungumza kwamba hawa wanawake asili yao hawa wakae majumbani, ndio Uislamu unasema hiyo. Hawa wanawake wana mwanamke ni uchi, almar'atu awra, mwanamke ni uchi. Idha kharajat istashrafaha ash-shaytan, yaqulu alayhi salatu wassalam, akitoka shaytan istashrafaha, anamtumia huyu mwanamke kwanza kumpoteza yeye na anamtumia kupoteza wengine. Kwa Uislamu tizama, ukamhifadhi mwanamke sauti, au sio? Sauti ya mwanamke ikahifadhiwa, maumbile yake yakahifadhiwa. Lakini inaweza kuwa pakahifadhiwa pia maumbile, ile kutoka toka pamoja kavaa hijabu, bado sio jambo zuri kama hakuna dharura kufanya hivyo, atoke kwa haja maalum. Uislamu ukafundisha mwanamke ili afanye kazi nje ya nyumba kuna masharti au hakuna? Jamani, atoka tu yako. Kiyazungumza hayo baina hadhihi almilal, wewe ni mtu wa nyuma sana wa miaka 70 60. Kwa sababu leo mwanamke atakiwa atoke hapa mbele. Kwa uchafu ukazidi, unamkuta mtu ni boss, ana sekretari mwanamke ndo anamletea kahawa. Ya subhanallah. Wamkuta dokta na nesi wake msaidizi katika ofisi ile ni mwanamke. Kwa muda hakuna mgonjwa, yuko dokta tuna nesi wanazungumza. Kwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watatu lazima atakuwa ni shetani. Kwa unaweza kwenda na gari yako, unapaki, unamsubiri mkeo nesi, unamleta nyumbani, lakini kumbe huyu saa nyingine unasaidiwa kazi na daktari, sababu ndio mwenza wake kwenye kazi, wako wawili pale chumbani. Alafu jitazame wewe mwanaume, hebu tazama wewe tu, jitazame wewe kama unawekwa na mwanamke, mko wawili kwenye ofisi, wewe jitazame. Alafu tizama mtu anaruhusu mkewe. Sasa ukiyazungumza haya na yale mafunzo yakitolewa, hii ni ghurba na watu wa ajabu sana. Taka akae tu, mtu analeta mambo mengi. Je, wewe ukifa, yani wewe mume ukifa, mimi nitapata nini? Nitafanyaje baadaye? Wewe hiyo kwa ni kazi yangu mimi, wewe si kazi ya Allah, simwachie Allah. Kwani wewe ulijua kama nitakuoa? Ukifa utaolewa na mwingine. Watoto watasomeshwa na nani? Atapata, atatokea kuwasomesha. Hiyo sio kazi yako wewe. Kwa hiyo watu wakawa wanajengewa hoja, wanaandaliwa. Hii mitaala watu wanaandaliwa. Kwa tizama umma ulivyokuwa na faudha. Haki sawa. Tizama wanawake maofisini, kadha, kila sehemu. Nini wanawake wamepewa nguvu, na kuna watu wanaharakati wa wanawake. Uislamu mafunzo yake ni mafunzo sahihi yaliyokuwa bora, mafunzo ambayo yako katika kiwango cha juu kabisa. Uchafu wa zinaa umezidi, watoto wa nje ya ndoa wamekuwa wengi, watoto wa mitaani ni wengi, maradhi yamezidi, ndoa zavunjika kila siku, hakuna heshima kwa sababu ya Baadhi ya mifumo na mila zilizoingizwa. Sasa Uislamu ukiulinganisha, Sheikh anasema, na hizi adiyan ni gharib. Na leo haya ukiyazungumza, kuna watu sio watu wa nje, kuna salafi hakuelewi kabisa, hakuelewi kabisa. Yaani kuna mtu salafi pia hakuelewi, na mambo ukiyazungumza bado kabisa. Sasa kaona huyu bwana ana msimamo mkali sana, bado hajaelewa mfumo wa mwanamke anavyotakiwa kuishi, mifumo yetu ya biashara, miamala yetu na majirani, miamala yetu na watawala, ukilinganisha na dini nyingine na mifumo mingine ni tofauti. Katika faida ambazo tuzipata, Sheikh anasema na hao Waislamu sasa ndani yake kuna ahlus sunna. Hawa ahlus sunna nao ni ghuraba. Fa ahlus sunna ghurabaun baina almuslimin. Tushatoka katika sura pana, Sheikh anafinya, analifunga duara. Ndani ya hawa ahli sunna, ndani ya hawa Waislamu kuna ahli sunna, hawa ni ghuraba wachache sana, wanalingania katika mwenendo wa Bwana Mtume sallam, watu waache bid'a, waache kadha. Wao hawa ni ghuraba, kila kitu bid'a. Sisi leo tuna mapambano makubwa sana na baadhi ya familia zetu. Kimfano mimi nalea tarbia ya watoto wangu mathalan. Mtoto ukisema atakiwa likizo na baadhi ya ndugu, bwana hii sikukuu imefungwa, tumuomba mjomba yetu, tumuomba mtu fulani, nyumba anayokwenda ukaitazama. Kimfano mimi kwangu sina TV, sio TV, hata redio kwangu hamna. Maisha washazoea wake za mke wangu, washazoea watoto wangu, basi watu waingia watoka, bora watu walala wala yalla. Wampeleka likizo sehemu ambayo flat screen iko sitting room, chumbani akilala remote iko juu ya kitanda. Mtoto anarudi baada ya mwezi. Sisi tulikuwa na watoto wetu kama hivyo, asallallahu salamata alafia. Unasikia mtoto ajiita mie ni bishi la wadu. Wallahi sijawahi kusikia neno shalawadu. Kwa sasa na haya. Sasa wanaojua wacheka. Naambua hiyo shalawadu ni shirika la umbea duniani. Kwa kuna kipindi maalum. Oh. Mata yatimu albunyan idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Kumbuka maneno sasa. Haya majengo yatatimia lini haya tunaoyajenga haya? Ikiwa wewe wajenga, kuna watu wanakwenda wanaharibu. Umempeleka likizo wiki mbili tu, na vile ndo ana uchungu nyumbani, hakuna TV anakotoka. Kaikuta maskini pale. Season zote, series za season zote anazijua, ta season wenyewe. Kwa sasa kasharudi nyumbani hakuna, mwisho ana mtoto afurukuta ende kwa jirani. Anafurukuta, unajua maana kufurukuta, atafuta njia. Sasa ukisema bwana huyu mtoto hata kwenda likizo, au mimi nasafiri labda naacha mtoto, huyu mtoto nitamwacha kwa ndugu yangu salafi pale. Ya subhanallah, kama uko kwetu utabeba kondo. Yani sote sisi hatujui kulea. Kwa yule bwana ndo atakuzika, yule bwana ndo kadha, unamthamini mtu wa nje. Wewe mantiki yako yule ni salafi, akibakia pale kama wiki moja mmesafiri pale, basi pale atakuwa na salama. Lakini hii wiki moja nikienda nikamwacha huko kama kwa sisters au kwa nani huko, nikirudi niweza kuanza kazi upya. Haambiwi hebu soma dua ya kulala akakumbushwa, hakuna kumwambia kula biaminika akisahau, haambiwi sema bismillah kabla ya kula, hakuna anayemkumbusha.
Huyo ulompeleka mtoto wako hajui hata dua ya kulala naye. Atakumbusha nini sasa? Na faqidu shay'i la yu'ti, hana kitu atatoa nini huyo? Sasa unajikuta ni gharibu mpaka katika familia yako, kwa sababu wewe ni salafi. Kukifiwa unaona ile ghurba sasa, kwa sababu wakati mwingine kukifiwa nyumbani wajitafuta hapa sasa nisije nikapata radi za dunia nzima. Kuna nyewe wengine salafi wa kawaida tu, lakini ukishakuwa kama hivi wasema sema, watu watazama pamefiwa sasa kwao. Sasa pale utake sasa kuipeleka misimamo ya kisunna, sio mchezo. Wewe ukapigana na ami zako, wewe kuonekana kama vile kituko. Ghurba baina ahli sunna, hii ni ghurba ambayo ipo kwa watu wa sunna baina haulai almuslimin. Nasallu Allah salamata alafia. Sheikh akaendelea kufunga, akafinya zaidi. Katika hawa ahli sunna kuna watu ni ulama, fahaula alulama ghuraba baina haula ahli sunna. Kati hawa ahli sunna kuna watu ghuraba, yani ni wanachuoni, hawa ni ghuraba, sababu sio ahli sunna wote ni wasomi, ni maulama. Kuna maulama na wasiokuwa maulama, kuna sufaraul ulama, kuna mabalozi wa wanachuoni matalabatul ilmi, na kuna wengine ni majuhal katika ahli sunna. Sasa hawa ulama hawa ni ghuraba baina haulai ahli sunna ambao si ulama. Kwa anavyoishi alimu ahli sunna na yale anayo wakati mwingine anayoyasimamia, kuna mtu ni mtu wa sunna lakini si alim, aweza akaona sio mchezo. Kimfano wewe mtu wa kawaida waweza ukatoka tu umevaa kapelo, yani upo kazini, labda upo kazini walima, lakini umevaa kapelo, au sio? Kapelo majua hizi kofia kapelo, sijui inaitwa heti na nini zinatoka. Lakini sasa dai umkute kapiga kapelo eti, yani kimfano si dai sio kuvaa kapelo, labda umkute uwanjani pia acheza mpira. Kumbe ustazi pia aweza kucheza mpira, ya subhanallah. Hili pia basi, yani kwamba ni ustadhi cheza mpira pia, hii ni ghurba. Sababu huyu ni msomi, aonekana hana anachojua, labda mkutoa mawaidha tu. Kwa ukimkuta sasa kaivua kanzu mathalan, au kuna mambo alo, hili pia Kwa ulama ni ghuraba baina haula ahli sunna, na wale talabatul ilmi kadhalika wanakuwa ni ghuraba baina haula ahli sunna. Kuna mambo yanawezekana si haram, lakini kuyafanya alim ni jambo zito sana kuliko kufanya mtu katika ahli sunna ami, mtu wa kawaida tu. Kadhalika baina haula ulama, Sheikh amewaleta kuna wale adhabuna ala sunna, as-sabirun ala adha al-mukhalifin. Kuna watu wao katika wale maulama ni watu wanaitetea sunna, ni watu wenye kusubiri baina adha za wale wanaokhalifu manhaj. Haula ghuraba. Tizama, mtu aweza kuwa ni alim katika ahli sunna, anaitetea sunna, anapambana na mukhalifin na subira aliyokuwa nayo, wewe unashangaa, Sheikh ana kifua sana, Sheikh ana subira sana, sijapata kuona. Ghurba. Yani wewe mwenye salafu unashangaa namna anavyotukanwa Sheikh, mambo anayofanyiwa, watu wanafanya majaribio hata ya kumuua, watu wanamsema mpaka wewe unawaza hivi wake zake kule nyumbani wanajisikiaje? Wakisikia audio anatandikwa shekhe, anasemwa vibaya dunia nzima saa nyingine, kama wakina Sheikh Rabi na unawaza yani, je, wake zake wakisikiza? Kipata mke laini anakwambia kwani hii dini umeumbwa wewe peke yako shekhe, wewe tu. Ghurba.
Ya subhanallah, baina haula ahli sunna kuna watu na ulama ambao na hao ulama, na kuna watu katika maulama wanatofautiana. Wengine ni maulama kazi yao kusomesha, wengine Allah amewapa taufiki wanasomesha na kupambana na watu wa bid'a, na wengine hawezi kusema, wanasupport tu, wanafanya takdimu. Wewe fanya radi yako, alafu wewe mletea atafanya takdimu. Au kama una radi anakuja hapa anafanya takdimu akuachia kazi. Matusi yote hayaji kwa yule anafanya takdimu, yaja kwako wewe. Nadhani hivi ndio shehe ambalo alilifunga au aliyafunga au hii ghurba aliweka katika mafungu kama hayo. Hizi ni katika faida ambazo tumezipata. Lakini mwishoni shekhe akasema walakin ghurbatu ahli Allah wa ahli sunna baina al-khalqi hiya al-ghurbatu allati madaha Rasulullah ahlaha. Ghurba hasa shekhe anasema ni ile ghurba ya watu wa Allah, ghurba ya watu walioshikamana na kitabu cha Allah tabarak wa taala, ghurba ya wale walioshikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, baina hadha al-khalq, kati ya hivi viumbe sasa kwa ujumla wao. Na hii anasema ndio ghurba ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasifu wenye ghurba hii, wenye ugeni. Bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariba fatuba lilghuraba. Zimekuja, hii ni riwaya ya al-Imam Muslim. Baadhi ya riwaya zimekuja nje ya Sahih Muslim wala nje ya Bukhari, zinazo aloulizwa Bwana Mtume ni kina nani ghuraba? Mtume akasema alladhina yasluhun, so yasluhun idha fasada an-nasu au inda fasadi an-nas, ni wale ambao wanatengenea wakati watu wengi wameharibika, wale ambao wametengenea wamekaa katika salah wakati ambao umma upo katika fasadi, fahaulai humul ghuraba. Na katika riwaya nyingine Bwana Mtume akasema nuzaa'atun min alqabail. Ghuraba ni nuzaa, ni watu kwenye makabila unawachomoa, za kuta kabila la Wachaga kama hapo ukawatafuta labda wapo 20 tu, kabila la Wapare labda wapo 15 katika maeneo, kabila fulani wako wawili. Kuna miji za kuta kabila zima maghurafi, kuna salafi ya tauni, kwa ni nuzaa min alqabail. Na hizi baadhi ulama ndo wanaona majawabu haya mawili yana nguvu, sababu wako waliodhoofisha hizi riwayati za ziada, lakini hizi mbili wako wanaona zina nguvu. Na zimekuja kwa maneno mengi. Lajna Daima Ifta yenyewe zimezitaja zote na zikaona kwa maana hizi zote zina maana sahihi. Kwa ujumla ghuraba ni wale watu ambao wanashikamana na dini ya Allah, wanashikamana kitabu, wanashikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akazitaja baadhi ya sifa, akasema kwa nini hawa basi ndiyo watu, ndiyo ghuraba waliokusudiwa na ndiyo watu wa Allah wa kweli? Akasema kwa sababu wao wameacha kujinasibisha, kurejea isipokuwa wamerejea kwa nani? Kwa Allah. Hawakurejea kwa asiyekuwa Allah, kwa maana marejeo yao ni Allah tabarak wa taala. Na akaeleza maana yake. Maana yake wamerejea kwa Allah bilubudiyya, kwa kumwabudu Allah tabarak wa taala pekee. Kwa fahaula alghuraba, katika sifa walizokuwa nazo ni watu ambao ibada zao zote wanamuelekezea Allah tabarak wa taala. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut.
Sifa kubwa hii. Ukiitazama sifa hii, wenye sifa hii katika miji ni watu wachache sana. Yani watu ambao wanaoelekeza ibada zao kwa Allah tabarak wa taala pekee. Wakifikwa na matatizo, wakiwa na haja zao, wanamuelekea Allah tabarak wa taala. Al-istighatha wal-isti'ana, wakiwa wamefikwa na matatizo wanamuelekea Allah. Al-isti'ana kabla haja kufika matatizo au yamekufika, kwa sababu isti'ana ina maana am shamil, kutaka msaada kwa Allah tabarak wa taala. Ukawa ni mtu una tawakkul kwa Allah. Tizameni, yani watu wa sunna wa kisawasawa, ni mtu hata akipatwa na mitihani tofauti kabisa na asiyekuwa mtu wa sunna. Ukiwa na mtoto, unaweza mtoto akaugua miezi kufanya subra. Asiyekuwa mtu wa sunna, mtoto akiumwa na kichwa tu karogwa, kichwa tu karogwa, hana vipimo, hana kadha. Mtoto ana kamba shingoni, mtoto ana kamba kiunoni, ana kamba miguuni. Bali wamefikia hawaamini kwa wale watoto wetu wale wanakuwa bila herizi. Yani wamefikia hivyo. Yani wewe waambie, hebu tizameni hawa watoto wetu sisi na watoto wenu. Na wakati mwingine yategemea na kile. Sasa ukamtazama mtoto kajaa kamba kila eneo, lakini ukimuona kama anakwasha koo, kitumbo hicho. Yule wako ambaye hana kamba popote, ukimtazama ile afya yako wana raha kila ukimuona yule mtoto. Tasikia waongo wale, amvue suruali hapa hakosi. Ah, wapi? Mvue mpaka pempasi, mvue kila kitu, mtazame. Tazame zikara ukaona pia imewekwa sehemu za siri, labda kumefungwa kamba sehemu za siri, pia vua. Hawaamini kabisa. Hawaamini kwamba mtu unaweza kuhamia kwenye nyumba yako mpya bila ya kufanya kafara. Hawaamini kama umenunua gari unaweza ukaitembelea bila ya kufanya kafara. Hawaamini yani. Ufanye biashara umeweka kopo ndani halina herizi. Hawaamini, wanautakoperwa tu. Na watu wanaitwa chuma ulete. Au sio? Chuma ulete hao. Wazee wa kukopera. Hawaamini watu. Kwa maisha yao wamezitundika roho zao. Mtu ana macho mekundu, bibi mchawi. Ndio wana watu wanauliwa. Fikiri wanaua wale ni masalafi. Watu wa sunna la. Miji yetu isoelewa tauhid. Kwa sababu ni watu ambao wanaamini baadhi ya mambo ambayo hayana ukweli. Hayana ukweli. Mtu aweza kumkuta mke wa mtu lakini ana kaniki hizo, mnajua kaniki, nguo nyeusi ina wekundu ina weupe. Hii nguo gani bwana, nguo ya kutisha hii? Lakini amevaa kwa sababu ana shetani, shetani katika kaniki. Kwa mkuta kumekucha na jiguo jeusi na rangi hapa na mstari mwekundu pap, hapa mstari mweupe pap. Ahlu sunna hawako hivyo. Bali si hao tu, tazama mpaka mashayikh zao. Wale mashekhe wenyewe wanakwenda eti kesho kuna ngoma ya shetani. Huku kwenu hamna ngoma za shetani eh? Hamna. Huku Mbara bana si sana. Ziko wapi eti? Wapi? Njoro. Ah, kuna watu wa pwani huko. Ah. Wengine vaitwa vibuki sijui kule Unguja. Sasa kuna mashehe leo eti leo yasoma maulidi na dua ya kufungua ngoma ya shetani. Eh? Leo unaona watu pale vipi? Ah, kesho kuna ngoma ya shetani. Maustadhi wako pale wasoma maulidi wafunguliwa. Yaani unashangaa.
Na sio ya kuambua mimi nishahudhuria wallahi wa billah. Yani kesho kuna ngoma ya shetani kwenye kilinge kwa mganga. Leo pale tuna dufu. Ufunguzi, hajafungua ustadhi, afungua ngoma ya shetani. Kafa bismihi sharra. Yani yatosha kwa jina lake kuwa shari ngoma ya nani? Ya shetani. Sasa ahlu sunna wako tofauti. Unaweza ukapambana na familia, mtoto aumwa, shauri yako. Najitia mtu wa sunna, wahabi tu, atakufa mtoto huyo. Nakaa tu. Ya subhanallah. Kwa ni watu au ahlu sunna katika sifa zao wanarejea kwa Allah bil ubudiyya. Lakini katika sifa Sheikh akazitaja ni kujinasibisha. Ahlu sunna wamejinasibisha, hawakujinasibisha kwa asiyekuwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana intasabu ila rasulillah. Alafu akaelezea hadha intisab, akasema kwamba ni bil mutabaa, sio kwamba mimi tu ni katika ahlu baiti, ukasema tu ni katika ahlu baiti, ukajipa yale maneno ya usharifu na sayyidi ambao kule kwetu ndio yametanda sana. Sharifu fulani, sharifu fulani. Siku moja jiwe lilikuwa ladondoka, akaliona akafanya hali kanasa. Kuna stories zimetengenezwa, sababu hii ni game. Kwa ni game, mchezo fulani wa kuigiza, kwa umetengenezewa. Kwa kuna wengine wakajipa nasabu za usharifu, na ahlul ilm wameeleza, si kwamba kila anayedai nasabu yake ni katika ahlul baiti akubaliwa. Lazima ithibitishwe kwa njia za kisheria zinazokubalika kuithibitisha nasabu. Kwa wenyewe wana vitabu vyao. Chaitwaje? Na mtu pwani hapa jua chaitwa shajara. Kwa unakuta kimechorwa ile Musa al-Kadhim. Unamjua Musa al-Kadhim? Katika wale maimamu 12 wa Mashia. Yuko mzee mmoja alifuata, mimi natoka kwa Musa al-Kadhim. Na mahodari katika haya, kwa sababu si gemu, ili kuilizwa ujue mimi naitwa Hassan ibn Ali ibn fulani al-Mahdali au al-kadha, na hii shajara yetu inakwenda mpaka kwa Musa al-Kadhim. Sawa. Uweza ukabishana naye akaenda kutolea kitabu kimeandikwa kama mababu yake wamepewa. Lakini huyu hatwendi, wapo ahlubaiti, wapo wanachuoni wanakubali, wapo ahlubaiti mpaka leo, yani nasabu ya bwana mtume ipo mpaka leo. Na huyu al-Mahdi ambaye ni Mahdi, ambaye jina lake ni kama jina la nani? La bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jina lake la babake ni kama jina la nani? La babake bwana mtume. Sasa atatoka katika ahlubaiti. Kwa hiyo ahlubaiti bado wapo, lakini walikuwa hawatambuliki, na haya ameitaja al-Imam Sheikh Muqbil, walikuwa hawatambuliki kwa jina la usharifu wala usayyid. Hizi ni laqabu muhdathat. Hakuna sehemu Al-Hasan alikuwa akiitwa al-Sharif au fulani wajukuu wale hivyo kwamba alikuwa anaitwa sharifu nani, hakuna. Hizi ni laqabu fulani na zina historia yake. Historia yake ipo mpaka walioanzisha hizi laqab. Na upande wa Al-Hasan wanaitwa masharifu, upande wa Al-Husain wanaitwa masayyid. Na wakataja baadhi ahlul ilmi, basi mwengepatia kidogo upande wa Al-Hasan mkauita sayyid, sababu Mtume alisema inna ibni hadha la sayyid. Kwa na choni msije mkajua hii sijui hizi game za usharifu hajazungumza zishatajwa. Sema hii sio mada yangu tu, kwa mada yangu ningejiandaa, sababu niliandaa mpaka mwaka. Wakati siku moja niliwazungumzia kule Pangani, sababu kule hizi kazi ndo tunazo. Mara tutasema kuna Sheikh Sharifu Al-Mindiri kaja.
Ya kuwalia watu hela. Sasa inabidi tuwaelezee watu shekhe maana yake nini na sharifu maana yake nini. Alafu huyu je ni shekhe kwa maana yote ya kilugha, na hiyo maana inatumika katika ilmu, huyu ni shekhe. Alafu kama sharifu, haya sharifu nini? Alafu tuende tuwakubalie kuwa sharifu nasabu ya bwana mtume. Huyu atokea wapi? Almindiri mtu wa Omani, kuna koza, tutajie koo yako. Tukamwambia hebu taja nasabu yako. Jawabu likaja siku ya pili, hii sharifu, sharifu ni jina le. Yaani sharifu ni jina lake, si ile sharifu. Tutajie sisi kwamba wewe ni fulani bin fulani, tutajie nasabu. Wapi? Akaitwa na wazee, bwana wewe ni Mpemba, wewe mtu wa Omani, Almindiri. Katika makabila au nasabu za bwana mtume kuna Almindiri. Sasa sio nasba hiyo. Ahlus sunna wajinasibisha kwa bwana mtume bil mutabaa, hizo hazina maana. Asababu wan nasabu, sababu na nasabu zote zimekatika illa bil mutabaa, ni kumfuata bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hapa tuko hapa ni ndugu, nasab zetu na sababu zetu ni kwa sababu ya manhaj mutabaati rasul, kumfuata bwana mtume sallallahu alayhi wasallam katika aqida. Itikadi ya ahli sunna ni itikadi alizoitakidi bwana mtume na masahaba zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano katika aqida aliitakidi Allah yuko wapi? Eti fi sama. Hadithi ya Muawiya ibn al-Hakam ameitoa al-Imam Muslim. Mtume alipomuuliza yule jaria, aina Allah? Qalat fi sama. Man ana? Anta rasulullah. Mtume akasema mwache huru, sababu ni mu'min. الآن تسأل الشيخ المعظم المبجل أين الله؟ يقول في كل مكان. انظر إلى جواب الجارية وجواب من؟ الشيخ. الشيخ يقول الله في كل مكان، والجارية تقول في السماء. وأقر النبي صلى الله عليه وسلم جواب الجارية. Sasa ahlus sunna hawajiendei tu, aqida yao ni aqida ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Japokuwa ukienda naye kama vile al-Imam al-Sharafain, al-Imam al-Haramain Abu al-Maali al-Juwaini alibanwa na mwanafunzi wake alipokuwa akieleza ile aya alam tara anna Allah ya'lamu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard ma yakunu min najwa, ndio alam tara mpaka mwisho. Yule bwana ikawa ataka kustadil na aya hii kuwa inaonyesha Allah yuko kila sehemu. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum. Mwanafunzi akamwambia Sheikh, imma Hamadhan au Hamdan kama hivyo, Allahu aalam, sikumbuki vizuri, lakini akamwambia Sheikh, mbona kuna dharura tunapoomba dua, yani kuna jambo la kimaumbile kabisa tunaona Allah yuko juu. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mbona hii ni jambo yani automatic lipo katika nyoyo zetu? Yani hakuna anaomba dua hata kama nyanyui mikono, lakini ikawa ile akili yake eti aona anayemuomba yuko huko ardhini. Sheikh Abul Maali akalia akasema, hayarani Hamadhan, leo ameniweka katika hira, yani sina la kusema.
Yani wakati mwingine mtu aweza kuwa ni sheikh lakini akawa na itikadi akielekezwa hata na mwanafunzi wake akiwa amezipata hoja vizuri. Lakini waulize hao watu, hivi kwa nini Bwana Mtume sallam alipokwenda Mi'raj alikwenda mbinguni? Halafu huku matuambia tuma kamuona Mola pasi na pazia, kucha hakulala akimwangalia, au sio? Huu ni ubeti. Huyu tumwa huyu ambaye ni Bwana Mtume wenyewe sema sikamuona Mola pasi na pazia, aina. Na hadithi inasema Mtume alipoa swala 50 akateremka akaja kwa Musa alayhi salam, akamwambia hii swala 50 nyingi kwa umma wako, rudi kwa Allah tabaraka wa taala. Akarudi, aki Musa anamrudisha mpaka na mimi naona haya tena, lakini akaambua hizo itakuwa 5 kwa 50. Kana yataraddad baina man baina Musa wa Allah tabarak wa taala. Ain ya subhanallah. Na ukiwaeleza mtu mwingine ukiona alia kweli, wajua kweli. Mbona hakwenda maporini, hakwenda baharini, hakuchimbua shimo akenda? Nasallallahu salamata alafia. Hii sunna bwana ni raha sana. Muombe Allah atuthibitishe tufe katika sunna. Yani tofauti kabisa, yani watu ambao wapo katika bid'a mtu hajielewi kabisa. Ya subhanallah. Fa ahlu sunna kwa hiyo ni watu wa mutabaa wa Bwana Mtume katika aqida, katika ibada. Ndio maana Sheikh akataja mambo ya swala. Ibada zetu ziwe zimeendana na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu Bwana Mtume ndiyo mwalimu, amekuja kuufundisha umma, akafundisha ibada zake. Sallu kama raaitumuni usalli, khudhu anni manasikakum. Mtume sallam ameswali, watu wamemwona Bwana Mtume akiswali, mpaka watu wakamuuliza, mbona wewe ukipiga takbira Allahu Akbar unanyamaza kitambo kidogo, wasema nini pale? Akafundisha Bwana Mtume. Mtume akitoa salamu, kuna wakati ameona watu wengine wakitoa salamu wanyanyua na mikono, pia akalikemea hiyo. Kwa watu wamefundishwa kila kitu. Baada ya swala Mtume alikuwa na al-Fatiha. Hebu tuambie wapi? Ila hadharati an-nabii al-Mustafa al-Fatiha. Ila hadhara, maana ila hadhara inafahamika, manake at the presence, kwa uwepo, yani hadhara, kwenye hadhara hii ya Bwana Mtume, kama vile amehudhuria pale. Alafu al-Fatiha ndo nini? Au ndio maf'ulun bihi, fi'li yake mahdhufu, yani iqra'u al-Fatiha. Au watu amin, alhamdulillah, watu aina hadha, haya yatoka wapi? Mtume aliswali siri, watu walimuona. Sasa ahlu sunna ni watu wa mutabaa, tumeelewana? Bali jambo hili nataka kidogo taje faida, lakini ni masala sijua na maustadhi wa hapa. Hivi kuna dua baada sala? Yani hunaka dua baada sala? Si suala la kukaa pamoja na al-Fatiha, dua tu, hata salafu umemaliza baada sala ukakaa rabbana atina peke yako fi dunya hasana. Hal thabata hadha? Lam yathbut an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Haya yametajwa na aima. Baada ya sala ni kuna adhkar. Japo ameulizwa kama Ibn Baz, Sheikh Muqbil, je, mtu sasa baada ya swala peke yake akanyanyua mikono atambua bid'a? Akaambua hapana, tuwezi kufikia hadhi ya bid'a. Lakini Ibn Baz anasema baada ya rakaa mbili kama kuna sunna akiswali akiomba dua itaingia katika ile itlaq ya dua.
Lakini kwamba ndio kuna ada na wewe salafi peke yako baada ya swala umekaa, hii pia hakuna. Haya pia ameyataja al-Imam al-Bassam katika Taysir al-Allam. Sasa mtu wa sunna bwana ni mtu anafuata bwana mtume. Alafu sasa kufuata ni sahal. Juzi tumemsikia pale Imam Fadhil alipotaja pale msikitini. Sababu wakati mwingine mawaidha huku ninayapenda, kwa lugha nyingine katafunua inaitwa. Yaani sunna ni sahal. Ukitoka unaambiwa tu wewe washa gari lako pita njia ya lami watu. Sio ukapita pale kwa mfiwa tena ukaanza kutafuta nini? Kama biriani ilipikwa kwa wageni ukaanza tena kula. Kwa ukitazama hii mutabaa ni sahal katika ahkam aljanaiz. Leo kule kwetu huko pwani, maeneo ya pwani, pana ndo balaa nyingi zatokea huko. Kuna mpaka milango ya maulidi, mtu kafa, kuna watu wa mlango wa kwanza mpaka wa nne wasimama. Kwa kuna maulidi, kuna hitma na kuna halili. Haya niliyaona kuna sehemu moja inaitwa Marongo. Alafu ile halili watu wananuizwa. Kijana mmoja anatamkania kama vile nawaitu usalli sauma ghadin kwenye mwezi wa Ramadhani. Kwa watu wanaitikia, alafu inasoma. Milango ya maulidi wa kwanza, wa pili, wa nne, watu wote wanasimama. Kumefiwa. Sasa watu wa bid'a ni watu wajifanyia tu. Kila siku wanazua. Hii dini haina. Hii dini na mwalimu wake na mafunzo yake na taratibu zake. Kifu haithu waqafa alqawm. Simameni pale waliposimama watu. Sidhani walisimama kwa sababu ya jahili. Bil ilmi waqafu. Watu walisimama kwa ilmu na basira. Ahlu sunna katika sifa zao Sheikh amezitaja, hawalinganii watu isipokuwa kwa yale aliyokuja nayo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Da'wa ya ahli sunna ni da'wa special. Watu wanaitwa katika tauhid na ndio awalia ya da'wa ya ahli sunna. Watu wanafundishwa tauhid katika marakis. Mtu akipata fursa anawalingania watu katika tauhid kwa kiasi kikubwa, ndiyo kipaumbele cha da'wa. Watu wanaitwa katika sunna na kupingwa bid'a kwa aina zake. Watu wanaitwa katika kitabu na sunna. Hawaitwi katika kufuata mtu fulani wala mtu fulani. Hawaitwi katika tariqa fulani ya mtu fulani. Hawaitwi watu katika bid'a, wanaitwa watu katika sunna. Kwa hili hawa ndio watu wa kweli, amesema Sheikh Al-Imam Ibn Al-Qayyim. Lakini akaitaja sifa nyingine ambayo ni ya nne, ni watu wameachana na bid'a. Hii iwe ya tatu ili iendane na ile ya kufuata al-mutabaa. Ay wataraku ma ahdathu an-nas. Katika sifa zao ahlu sunna wameacha walioyazuia watu hata kama ni maarufu inda an-nas. Na sifa ya nne ndio sifa ya da'wa. Da'wa ya ahli sunna tofauti na da'wa nyingine. Tazameni da'wa ya Hizb Tahariri, wao kila wakisimama khilafa. Khilafa is a solution. Basi wana mafulana nyuma ametoka khilafa is a solution. Khilafa ndio utatuzi, khilafa. Na wala dai asiwe na haraka yoyote. Sisi tulinganie tu, ikisimama dola tu mambo yote yatakuwa sawa. Ndio anaona hivi. Kwa maulidi tutawaambia tuacheni maulidi, acheni itima, acheni ili, acheni pombe, acheni sasa hivi tuende kwenye khilafa. Yani huo ndo msingi alioanza nao bwana Mtume Makka alayhi salatu wassalam, kwamba alikuwa hakatazi shirka, kwa anachotafuta bwana tusimamisheni kidola tu, tukipata hii dola tutawakataza shirka. Ndio alilofanya bwana Mtume. Lakini wakitoa hoja zao kwa mtu asiokuwa na ilmu anaweza akaingia. Tazameni Ikhwanul Muslimun, dawa yao na haraka zao zote ni katika tawala, riasa, mambo ya siasa basi, na kuitweza au na kuidogesha sunna ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wanaharakati. Tizameni matablighi dawa zao, hawana masail wao, ilmu almasail hawaitaki kabisa. Wanasema hii itafarikisha watu, kwambia watu tauhidi au utaja ikhtilafi za kifiqhi. Hapa pana ilmu ya fadail al-a'mal na visa vya pauka pakawa na alinacha hapo zamani za kale. Uongo uongo utamkolea, na mengine ukiyasema yatafarikisha watu, na wao wanaitaka jamii. Sasa hii jamii mwaitaka, alafu mwenda nayo wapi? Yani tuambieni target yenu ni miaka mingapi hii jamii mtaipeleka kwenye kisiwa fulani? Sasa mtakwenda kuisomesha dini, muisomeshe tauhidi ya kisawasawa, mueleze kwamba kuna tauhidi na shirki, mueleze kuna sunna na bid'a, haifai kutaamal na watu wa bid'a, haifai tuambieni ni lini? Sababu wao wakija tu mtu akishakasimama pale mbele, kwa sababu yale maneno kama kasuku pia za kusema mafanikio yetu hapa duniani, kaburini na kesho akhir ni kufuata dini kamili. Dini kamili ndiyo hizo bid'a mnazofanya. Dini kamili hivi sasa. Kwa hiyo kwa ajili hiyo sio na dini kamili, sio kwa ajili hiyo baada ya dua patakuwa na mazungumzo ya dini na imani. Juhudi inahitajika. Kwa baada ya pale watu sasa mtu anakuja pale, Allah kaumba, Allah katoa riziki, Allah kadha. Allah ingetaka leo kujalia mende wewe uko chooni saizi wala mavi. Kwa hiyo kwa ajili ya hilo shukurani ndogo tuseme alhamdulillah, tute alhamdulillah. Mwisho kabisa, yani mataf au hizi harakati zote mwisho nani yuko tayari kutoka kufanya juhudi? Amwanyosha hata mkono, nia pia utalipwa. Kwa wakati mwingine waweza ukawa upo ukaona ile haya msiwana, basi ngoja leo niunyooshe. Kuna mtu ataka kutoka wakati huu bwana hivi hivi tu. Basi maisha yao yote yako hivyo. Sasa ukizungumza nao wajua sio tuwataka watu sawa, mwataka afu mwenda wapeleka wapi? Mbona wengine wafa hivyo hivyo hamja wafundisha yale mengine? Lakini mwishowe ni India, Pakistan, Bangladesh. Kwa wazee. Kuna wazee kwa wazee. Au sio? Hii sio dawa ya Ahli Sunna. Hatuna mambo hayo. Dawa zina ghumudh, dawa zina khafaa, mambo ya kujificha ficha, ya uongo uongo, hakuna. Dawa ya Ahli Sunna ni dawa iko tofauti na dawa nyingine. Dawa ya waita watu katika mwenendo wa Bwana Mtume katika kila kitu, katika jihad ala minhaj an-nubuwa. Kwa kama wanavyosema ahlul ilmi, nashtaritu fi kulli shay'in as-salafiyya. Si dawa yetu twaweka shurti katika kila kitu as-salafiyya. Ikiwa ni jihad ala manhaj as-salaf, ikiwa ni da'wa ala manhaj as-salaf, ikiwa ni taalim ala manhaj as-salaf, ikiwa ni nikah ala manhaj as-salaf. Kwani Uislamu haujafundisha mambo ya posa eti? Sasa leo kwamba mtu ukiposa utafute barua utie hela, ile ni nini ile? Ile ni nini? Hongo au rushwa au ndo takrima? Sasa kuna lugha nyingine za kutoa takrima ile. Na ukipeleka kama haikutiwa waweza kukosa mke, au kama ndo umetia 5,000 utemzeka dengua kofia hivi alafu imechana kuna 5,000. Yani mtu dharau hii, dharau hii, hakuna jamvi, sababu ile inaitwa hela ya jamvi. Kwa jamvi ni kile kitako pale watu sasa wanaipokea posa. Mbona hakuna jamvi hapo, funga jamvi hilo, ishie 5,000 yake. Ala. Sasa Masalafi watu wakiposa au posa za masalafi ziko tofauti na posa za kwa salafi, hatupati shida. Allah tujalie wapatikane masalafi wenye watoto wa kuoa. Na wakati mwingine kuna miji kila ukitazama masalafi walikuwa na wote chipukizi. Kwa mwisho naingia sehemu sio mchezo. Hania wanantia maji. Mara umeambiwa shekhe mkaja na kilemba 300,000. Mke ushakuwa mtaka wawaza hii 300,000. Hiyo sio mahari hiyo. Alafu hiyo sasa haikopwi. Yaani mahari mweza wenyewe mkakopeshana ukaja ukamlipa huko. Hii mkaja na kilemba hii haikopwi. Au mkaja na kilemba umetoka wapi? Au huku hamna mkaja na kilemba nyinyi? Huku hamna. Sisemi nyie masalafi simshastaarabika. Lakini kwa jamii ya kawaida hakuna mkaja na kilemba. Zipo, ulimuona wapi? Pia kitu cha taji. Aliyokuambia nani? Kitu cha taji. Kuna bibi naye pia alomlea ana kitu chake. Mwisho ukiorodhesha milioni 2-3 hujatoa mahari. Sasa hii imetoka wapi? Kwa kila kitu sisi as-salaf, kila kitu tushurutisha salafia. Posa za masalafi zilikuwaje? Ndoa za masalafi zilikuwaje? Salafi wakifiwa ilikuwaje? Bwana Mtume alifiwa na watoto wake wote ila Fatima, kwa maana aliwazika watoto wake. Mazishi yalikuwaje? Hivi unajua ilikuwa siri mazishi ya Bwana Mtume? Ilikuwa siri, kazika chumbani watoto wake wote. Alizika mbele ya masahaba. Watu walimuona mpaka amekufa Ibrahimu analia, anaulizwa na mmoja katika masahaba, wa anta ya Rasulullah, yani wewe pia walia? Mtume akasema innaha rahma, hii ni rahma. Kwa hiyo as-salafia fi kulli shay. Tuzike alivyozika Bwana Mtume. Baada ya maziko wewe watu masahaba walikuwa warudi pale kwa Bwana Mtume au warudi kwa sahaba mwezi. Ikifika pale wakaa, haya ilikuwa ndio ikarudi, ilikuwa hivyo au pana dua nyingine ndio kumaliziwa nyumbani, dua ya kufunga. Kwa hiyo sifa tuliyoitaja ni kwa masalafi, dawa yao wanaita watu yote, wanaoita watu wanaoita katika mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu, kwa maana ya kila kitu. Na hakuna kitu ambacho utasema katika dini hakina mafunzo. Biashara ina mafunzo, muamala wako na jirani una mafunzo, muamala wako na mtawala una mafunzo, mtawala na raia wake amefundishwa aishi na vipi. Sio kwamba ni watawaliwa tu, na wewe mtawala pia ujue una mafunzo. Mwalimu na wanafunzi, wanafunzi na walimu, kila kitu kimefundishwa ala manhaji salaf. Kadhalika katika sifa Sheikh alizitaja za hawa salaf ni suala la muashara, kwamba ile miashara au miamala yao au kutangamana na watu na kutaamal na watu ni tofauti na watu wengine wasiokuwa ahli sunna. Kwa katika muamala pia wanaonekana ni ghuraba, pia wanaonekana nini? Ni ghuraba, kwa sababu namna wanapotaamal kwa mafundisho alofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima tujipambe na akhlaq, tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoulizwa Aisha kuhusiana na tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema khuluquhu alquran, khuluquhu alquran, tabia yake Bwana Mtume sallam ni ile Quran. Wako wanaochuoni wanasema tabia ndio dini yote. Kwa maneno haya Aisha, khuluquhu alquran, yani ukiwa unataka kutazama tabia za Bwana Mtume sallam isome Quran. Tumefundishwa tabia, idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Na ulama waliozungumzia tabia walieleza hapa mbona imetajwa dini na khuluq.
Na kule khuluquhu alquran, haya yametolewa maelezo na wanachuoni. Lakini tabia ni kitu muhimu sana. Muamala wetu unaweza ukawasilimisha baadhi ya watu, muashara wetu unaweza ukawavutia baadhi ya watu. Ni lazima tuwe na miamala, tuwe na akhlaqi nzuri. Salafi si mtu wa matusi. Salafi mtu ana ghuluu, ana shida katika miamala kama khariji. So kama mtu salafi mgwadu, ana tabu katika miamala, mpaka wasema huyu angekuwa khariji, sio angekuwaje. Salafi hali ni hii, akitaamal na wanafunzi tabu. Kama ni mwanafunzi atakataamal na mwalimu wake kama vile khariji. Mwanafunzi amdukuia mwalimu huyu, amtafuta aingie kwenye anga. Sasa maisha gani? Yaani mwanafunzi aweza akawa atafuta aibu za mwalimu tu, kesho na kesho kutwa atoe aibu za mwalimu wake. Maisha gani sasa? Miamala gani? Miashara gani? Sisi atakiwa tustiriane, watu kunasihiana, kusaidiana katika kheri. Lakini sasa haya maisha mengine, kuna baadhi ya sura ambazo ziko sasa hivi kwenye usala, kuna watu wamekaa wadukuia mambo. Aweza akataamal na mtu hivi, salamu alaykum wa rahmatullah, nifaqa. Yani ana vitu anavyo katika moyo wake. Ndio maana yakitokea kutokea unaona watu wanatapika. Mbona haya anayosema ya miaka 10 au ya miaka 5, mbona hajayasema leo baada ya hili? Naam, ule muamala wote mlikuwa mkiishi, kutembeleana, kuzuriana, mkasaidiana, mkashauriana, ilikuwa si muamala sahihi. Ana vitu lakini ameficha kwa maslahi yake anayojua, na hii ni sura ya nifaq. Salafi hawako hivyo, salafi hawako hivyo. Huu si usalafi. Watu wamejawa na ghish. Almuslimuna nasaha walmunafiquna ghashasha. Waislamu ni watu wa kunasihiana na wanafiki ndio watu wana ghish. Ghish ni kufunika kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita kwa yule sahibu taam, akaingiza mkono wake akakuta balal, akamwambia ya sahib at-ta'am, ma hadha ya sahib at-ta'am? Qala asabathu as-sama, asabathu as-sama, mvua hiyo bana. Mtume sallallahu akamwambia lau basi hichi kilichoroa ingekiweka juu ya chakula, alafu kile kikavu kikawa chini, wale wanunua wakaona, akishika mtu aone hichi kimeroa, lakini juu umeweka kavu, chini umeweka kibichi. Mtume akasema man ghashana falaysa minna. Ghishi ni kufunika, yani mtu anafunika mambo. Hatuwezi kwenda hivyo. Sisi masalaf ahli sunna wana muamala na muashara mzuri kiasi kwamba wanakuwa ni ghuraba katika ule muamala, wenye kusaidiana. Mtu huyu anafanya makosa, tumsaidieje? Tukae naye, tumnasihi, tumwite sirran, lisifike sehemu kwa watu wengi, lisende hivi. Ndio watu wanavyoishi. Lakini kadhalika shekhe alitaja miongoni mwa sifa za ahli sunna ni watu ambao wamejipamba na sifa ya ilmu. Alitaja wapi? Pale alipotaja kwamba yule ambaye Allah amemruzuku elimu, amemruzuku fahamu ya kitabu, akaruzukiwa kuifahamu sunna, Allah akamwafikisha akayajua mambo ambayo yanatofautisha hii ni sunna na hii ni bid'a, akajua ahwa, akajua dhalalat. Mtu huyo akasema ili aweze sasa kukaa madhubuti katika njia ya sunna, ni lazima aitulize nafsi yake na mambo fulani akayataja jana tuliyasoma. Kitazama katika maelezo haya Anaonyesha shekhe kwamba ili mtu ashike njia ya sawa ni lazima kwanza Allah amruzuku nini? Fahaman katika dini, ajue kitabu cha Allah, ajue sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Muawiya, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi. Mtume anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah anamtakia khairi anampa fiqh ya dini, fiqh fahamu dini. Falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Fiqh ya dini ni khairi kubwa, khairi ya dunia na khairi ya akhira. Sasa aliyoruzukiwa elimu akafahamu hii ni sunna, akafahamu hii ni bid'a, shekhe akataja jambo jingine la mwisho ambalo ni jambo la subra. Atakiwa aitulize nafsi yake na baadhi ya ta'an, baadhi ya qadh, baadhi ya dharau atakazofanyiwa na watu. Subra, kwa sababu kisha kuwa umefahamu njia, kisha ukaishika njia ya sawa, basi utakutana na udhia, udhia wa maneno, udhia wa vitendo, udhia unaweza ukapigwa kabisa, ukafungwa, ukatengwa na jamii yako. Ni lazima mtu asubiri. Kwa haya maneno mawili aliyetaja mwishoni alitaja mambo haya mawili, jambo la ilmu. Baada ya mtu kupewa ilmu ili sasa abakie katika njia hii, lazima asubiri. Na wanasema baadhi ahli alilm, bisabr wal yaqin tunalu al-imamatu fi ad-din. Bisabri wal yaqin, kwa subira na yaqini, mambo haya mawili unapatikana uimamu katika dini. Faja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Aya inaanzaje nyuma? Walaqad atayna Musa alkitab fala takum fi miryatin min liqa'i. Ala kulli hal, Allah anaeleza kuwa tuliwajalia, faja'alna minhum, ay katika Bani Israil, aimma. Aimma wamekhtalifiana ulama, wako wanasema ni anbiya au ni atba'u rusul, atba'u rusul, wafuasi wa mitume. Faja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina, wanaongoza watu, wanayapeleka maisha yao kwa amri zetu na mafunzo yetu. Lakini haya yalipatikana, uimamu na uongozi ulipatikana kwa mambo haya lamma sabaru, kwa sababu subra ni dawa ya ashahawati zote. Lamma sabaru, unaweza kuwa katika manhaji kisawa sawa, ukatolewa katika manhaji na mwanamke tu, au sio? Kwa sababu mwanamke ni shahawa, sio shubha. Japokuwa maneno yatumika shubha shubha, mwanamke ni shahawa, hela ni shahawa, kula ni shahawa. Sasa mtu aweza akaahidiwa nyumba akaacha dawa, hii ni shahawa. Sasa mtu anaweza akaacha dawa akatoka katika manhaji kwa hela, kwa biashara. Bwana hapa na mshahara wa 800,000, lakini kiwanda cha sigara au 1.5 milioni. Kwa utaanza, lakini mimi namuendesha meneja tu wa breweries. Yule meneja, yani meneja tumia dereva gari ya meneja, lakini meneja wa kiwanda cha pombe. Kwa hiyo utakao utafuta njia kama vile haumo. Lakini unamuendesha meneja ambaye ana manage kiwanda cha pombe, wewe ndo mpeleka kazini. Sasa mimi nikenda na paki nje huko gari hata siingii muda. Sitafutie mambo. Salafi hayuko hivyo, sibabadue. Sasa inawezekana kuna 1.5 milioni na ngoma ngumu. Sasa shahawa ikakutoa katika njia. Sabr ndio inahitajika pale. Kwa sabru ni dawa ya nini? Ya shahawat.
Na al-yaqinu ambayo ni ilmu, ni elimu isiyokuwa na shaka. Al-yaqin ni ilmu ambayo haingiliwi na shaka. Ukiwa na yaqini zile shubhati zote unaweza kuzipambanua. Ndio maana al-Imam Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab an-Najdi anasema katika Kashfu Shubuhat, mimi nashangaa kwa mtu ambaye ni mtu wa tauhid lakini la yatasallahu bisilah. Yani mtu wa tauhidi, wewe ni mtu ambaye unashambuliwa, watu wanakuwinda. Wakadhalika ja'alna likulli nabiy aduwa. Aya ziko mbili nasema hivi, lakini moja wakadhalika ja'alna likulli nabiy aduwan min almujrimin. Aya moja nasema wakafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa shayatin al-ins wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawl ghurur. Hii aya moja. Nyingine kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan min al-mujrimin. Iko aya hiyo, hafidh yupo, mahufadha kwa wakafa bi rabbika hadiyan wa nasira aduwan min al-mujrimin. Alafu Allah anatosha kuwa ni hadiyan wa nasira. Hadiyan yahdi, anamuongoza huyu katika manabii na wafuasi wa manabii, wana maadui katika watu wa ovu, lakini Allah anatosheleza kumuongoza, alhidayah na nusra. Kwa sisi tuna maadui. Mtu alishika njia sawa ana maadui katika watu wa ovu. Uadui unaweza ukaja kwa njia ya shahawa, unahitaji subra. Maisha magumu, unaweza ukatoka katika njia. Jamaa mtu akazikosa, darasa mtu akawa hahudhurii. Wakati ukisoma, katika sababu za kuletewa riziki ni mtu kukaa katika majlisi ya ilmu, au sio? Ndio au sio? Tuamini hivyo kwamba mambo ukiona magumu wakati mwingine hudhuria durus, Allah atafungua. Katika sababu za riziki ni kusoma. Au mtaka dalili yake? Yule bwana aliambiwa la'allaka turzaqu bihadha, ulama istanbat, wamefanya istinbat min hadha, kwamba ilmu ile kukaa katika kitabu cha ilmu ni sababu ya kukua riziki. Sasa usikalazimu tu mwaka mzima kwa na magumu kwa na ustadhi kasema uongo. Hizi ni katika asbabu, waweza kuziendea asbabu na usipewe. Wanu wangapi walima na mwisho ambwa mahindi amekataa safari. Umejitahidi, umetafuta mbolea, waendea sababu alafu mwachia Allah tabaraka wa taala, au sio bwana? Sasa mtu anapata shahawat, maisha magumu, eti akimbia durusi, wakati katika majlisi kuna sakina. Sakina hii ina maana pana, majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah yatluna kitab Allah. Hadithi inasema watu hawa wanapata mambo manne, katika hayo ni asakina. Sakina ni utulivu, maana sakina ni pana. Na sakina zapatikana katika majalisi hizi. Za kuwa una ugomvi na mkeo ukasikia mawaidha fulani ya subra kama hivyo, kutoka moyo umetulia, ukaenda basi na vishe dunia tutapita hii, tulivu kaupata. Za kuwa mambo yameyumba ukasikia qala Allahu qala ar-rasul, ukaona ya Allah, kumbe kuna watu wanapata mitihani zaidi yangu, ngoja mfanye subra, Allah atanifungulia. Inna ma'al usri yusra, au sio? Ukaikumbuka inna ma'al usri yusra, ukafanya subra, sababu ya majalisi za ilmu. Lakini uenda kaa sasa maskani, mambo magumu utakaa maskani, alafu aja mtu sasa, so mchezo jana amepiga bwana, chap chap umeingiza 200,000, 200,000 laini, alafu amsikia huyu mtu, alafu wewe wengine wadaiwa nyumba 30,000 hapa, wewe waonaje?
Na mwisho utaanza si makhluq tabu na nini kaondoka. Mwisho ndo kuna watu wanaona watu sisi tutafanya ibada na ndo mambo magumu. Kuna watu mishenzi azidi kupewa, yani mwisho utapaniki, mwisho ukaacha kuswali. Mwisho wanamtubia haswali. Kaa katika majlisi za khairi. Utasikia maneno watu watakuliwaza, utapata maliwazo. Kwa hiyo subra inapambana na shahawat na al-yaqin ambayo ni ilmu, ambayo hii tumesema ni silaha. Afa nilikuwa nazungumza watu waovu wana njia nyingi. Naam, katika njia wanaozileta inaweza kuwa ni njia za shubuhat, za shahawat ambayo nimetaja hiyo mifano, au njia za shubuhat. Kutatua shubha ukatoka katika manhaji. Yani uweza kukaa na mtu wa kawaida, mtu mwovu, akalizungumza kimfano tu, labda pana khilafu baina ahli sunna, ambazo khilafu hizi sio Tanzania tu, kuna khilafu nyingine ziko huko kwa maulama. Nini bwana? Yani hilo tu ndo nini bwana? Talifiana tu, hakuna manhaji, hakuna chochote, alafu kakao. Unajua kweli yani fujo tunaona huyu asema hivi hivi, bora mfanye yangu. Hii ni shubha. Na watu wangapi wamerudi nyuma? Yani kuna watu wanarudi nyuma kwa sababu ikhtilafu zimetokea. Yani wewe ndo warudi nyuma. Basi aqallu shay'in, si mambo huyajui, si shughulika tu na kusoma. Shika manhaji yako au bakia katika asili. Innal baqara tashabaha alayya, sema hivyo basi. Mama ng'ombe wametatiza, mbakia kwenye asili basi. Kwa sababu al-yaqinu la yazulu bishak. Kama mambo unashaka nao, bakia kwenye yaqini. Yaqini mtu fulani ni salafi na mimi, basi fanya mambo yako. Alafu waachie hao wanaopiga makelele, waachie wanaozungumza. Yani lakini hilo pia mtu lamfanya aache kabisa dawa. Naona fujo tusielewi, huyu asema hivi, yani hicho pia ndio kufanya ukimbie, hicho pia ndio kufanya uache manhaji. Kwa huko ulipokwenda ndo utaelewa, kwa ndo umenyoa ndevu. Kwa ukinyoa ndevu ndo utaelewa vizuri yanayoendelea. Umevua suruali sasa una majinsi naona tabu tu, kelele huyu hivi. Tu hata mara tutasikia kuna kundi hili, mara wale wameitana hivi, kwa sielewi elewi tu. Mwisho naona watu wote mahisbi tu sasa. Ndo hivyo. Hiyo shubha hiyo. Sasa hizi shubha za dawa yake ni yakini, ni elimu. Sasa ndio Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab anamshangaa mtu wa tauhidi ambaye hajipambi na silaha ya nini? Ya elimu. Sasa maadui ni wengi, mujrimuni wanatuelekea sisi kwa njia mbalimbali. Ili upambane ni lazima uwe na subra, ni lazima uwe na ilmu, uwe na yaqini. Hii ndio yaqini, na siwezi kuondolewa katika yaqini na shaka. Nafikiri utatemewa mate? Kuna njia ya kutemewa mate? Hakuna njia ya kutemewa mate, njia ya kusoma. Hebu fikirieni, kuna masahaba waliosafiri walitoka miji yao wakaja wakakaa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani watu waliacha mpaka Bwana Mtume, kuna wale waliokuja akawaambia, hebu rudini basi, hebu rudini kwenye majumba yenu kidogo, endeni. Na mkifika huko basi, mkifika wakati wa swala mmoja adhini. Yatajwa hizi hadithi, nyie mwasoma. Watu walisafiri wakaja kwa Bwana Mtume kusoma, kaacha miji yao. Kina Abu Huraira wametoka huko Yaman wakaja kusoma. Hebu tizameni, tizameni, hebu kuweni wa kweli. Yaani wewe salafi upo katika miji watu wasoma, wewe usomi. Tatizo nini yani? Abu Huraira mpaka amefikia anaanguka azimia, apoteza fahamu kwa njaa. Amekuja anakaa msikitini Ahlusufa kuja kusoma. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani? Hujaambiwa ukae msikitini una nyumba, una umeme. Watu huo msikiti walikuwa wakaa hao masahaba, juu pia mvua ikinyesha msikiti wavuja. Jua kali mpaka watu waeke saa nyingine kitambaa, lakini walalaumu wa watu na wamekuja kusoma. Na hakuwa Abu Huraira, walikuwa ni watu. Umetaja ulama takriban walifika 80. Watu walikuwa wanakaa wanasoma dini.
Wamesafiri, wameacha miji yao. Eti wewe salafu una duka hapa, eti una kazi stendi mjini, tena umewekwa darasa la magharibi pia uhudhurii. Tena elimu ishaandaliwa muhayya, wafundishwa tena bure. Watu wasafiri kwa hadithi hii moja. Yule bwana alosafiri mpaka kwa Abu Darda akiifuata hadithi aloisikia hadithi hii aisimulia Abu Darda. Abu Darda akamuuliza, ama jita litijara, ama jita lihaja, wewe hukuja kwa biashara, wewe hukuja kwa haja yote? Ambia la, illa annani sami'tu hadithan annaka tuhaddithu, nimesikia kuna hadithi wewe waisimulia. Kabla an uhadithaka, kabla sijakusimulia hiyo hadithi unayoitaka, ngoja kusimulia hadithi. Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man salaka tariqan, kumsomea hadithi, kumpa bishara kwanza, umetoka huko wewe. Wewe waweza? Na huu ulikuwa ni mwendo wa mwezi mzima, wewe waweza? Leo una pikipiki, una gari, una nyumba, una mke, una vyakula, una account, sasa una hakika ya kula mwezi mzima, alafu hudhurii darasa. Ndio maana Mtume akasema al-faqra akhsha alaykum walakin akhsha alaykum an tubsata alaykum ad-dunya. Ufakiri si uogopi na kuogopeni mtafunguliwa dunia. Mkifunguliwa dunia mtaishindania dunia. Mtu akipata nyumba moja atataka ya pili, akipata milioni 10 atataka 20, mtaishindania dunia, itakuangamizeni kama ilivyoangamiza waliopita. Haya ndio bwana Mtume aliogopa sana. Na ndio sisi, huwezi kuwa mtu salafu wa kisawasawa utaki kusoma. Tena wengine mwatia aibu au tutaje. Sababu si hatuogopane, kinuna shauri yako. Wanafunzi tuishi wa kutegemea wewe. Yani kimfano nataja sasa. Yani hapa darasa yaendelea mathalan. So hii yangu hii muhadhara unaweza usikilize. Darasa yaendelea. Juzi alikuwa Abu Sumaiya hapa atoa darasa. Kuna watu wetu wamekaa maskani wazungumza tena pale. Masalafi. Hebu kuweni wa kweli alafu muone hili hamtoulizwa yaumul qiyama. Hebu kuweni wa kweli hili hamtoulizwa yaumul qiyama. Au hata kama kitabu ushakisoma ndio salafi yuko hivyo. Masheikh wamesoma vitabu, wamevirudia vitabu mara ngapi? Sasa ukipita unashangaa. Subhanallah. Iko haja ya watu kupigwa sana, sababu wengine ni kama vyuma kwa kathratu tarq, kule kupigwa sana kwa lainisha chuma, kikigongwa sana chalainika. Atikraru yufhimu alhimara, wakati mwingine kukariri sana punda pia afahamu. Sawa. Kitazama watu waliposafiri, masahaba, watu walipata tabu kwa ilmu. Watu wameandika hizi Sahihi Muslim, Sahihi Bukhari, watu wametumia zaidi ya miaka 10 kuandika. Imma Sahihi Bukhari au Sahihi Muslim, sikumbuki vizuri. Ametumia al-Imam kuandika kitabu kile miaka 16. Ameandika al-Imam al-Bukhari ile Sahihi Bukhari kuitoa katika hadithi laki ngapi? Yani ile ni cream aloichuja akaiweka katika hadithi laki ngapi? Laki 6. Na kila hadithi alikuwa anafanya aswali rakaa 2 istikhara ndo aandika. Al-Imam Muslim amekufa, wanasema katika sababu za kufa kuna hadithi aliulizwa akawa hakumbuki ni katika maruiyati yake. Kwa akafika nyumbani lile likawa limemkera, kwa akawa anafunua zile D1 zake, madaftari yake kuitafuta hii hadithi. Akaagiza kasha la tende, ikawa yuala anakula tende huku anatafuta hadithi. Akajifungia chumbani, hataki kuzungumza na mke wala nani. Ikawa ni sababu ya tende zile kuzila zikapituka kiasi, ikawa ni sababu ya kudhurika, akafa Imam Muslim. Katika sababu za kufa Imam Muslim ni zile tende alizo. Wafikiri alikuwa kuna gari apewa, Kama sisi tunahifadhi Qur'ani tushindane tupewe magari. Dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu atakusifu, hakuna mtu, hakuna WhatsApp utasikika, hakuna kadha. Mtu anaandika tena kwa wino, mtu achoba yuandika hivi, sio kutype na kompyuta. Katika ilmu. Leo wewe salafi kullu shay muhayya indak. Alafu tutaki kusoma. Wewe wataka nini sasa? Wewe wataka nini? Wewe wataka nini? Wataka nini sasa? Wasomeshwa bure. Bure. Elimu ziko tayari, ushafanywa diwan, watu washakuandikia, wamekuwekea. Hutaki kusoma. Watu wamepata shida na hii dini. Watu wameandika hadithi kwa taabu kuihifadhi dini. Watu wamehifadhi Qur'ani kwa taabu. Sasa si sawa. Mtu salafi ni mtu lazima ajipambe na silaha. Ndio maana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab akasema ammi. Yani ammi kwa lugha nyingine nilikuwa jana nilikuelezea, ammi ni mtu ahudhuria japo durus. Sio sawa na jahil kabisa. Ammi ni mtu wa kawaida lakini ana maarifa fulani. Akasema huyu anaweza kuwashinda maulama wengi wa watu bid'a, lakini mtu wa sunna. Basi wewe washindwa atakukaa tu kwenye darasa. Basi zuga. Unajua kwa lugha nyingine zuga, yani mwalimu watu wa darasa mimi sikae pale, hii ni aibu. Hivi kama atoka mwalimu akuona uko pale, yani anajisikiaje? Lakini kuna mtu mwingine angekuwa asomesha wengekaa, sio kama utakaa na kitabu pia basi. Huyu tunaweza kukaa. Fattaqullah fi anfusikum wa'lamu annakum mas'ulun. Utaulizwa yani huu moyo wako ulijenga nini? Kwa sisi twasema haya na tuambia ndugu zetu popote, hata huko tuliko, hatuwezi kumthamini mtu ikiwa mtu huyo si mtoto wa darasa, yeye hayupo na hana sababu zozote za kisheria. Hatuwezi kumthamini, hatuwezi kumthamini katika macho yetu, kwa sababu kwanza inakera. Hebu tizameni kama wewe ni mwalimu wa shule alafu unasomesha darasani, kuna mwanafunzi ashika simu ana chat. Inawezekana labda nyinyi hamuelewi mambo ya ualimu. Anasema mwenye kusema fa inna at-tabiba wal muallima kilahuma la yansahani illa yukrama. Fahamuni daktari na mwalimu, watu wawili hawa katika dunia hawafanyi mambo yao vizuri kama hawakuheshimiwa. Kwa ibqa, bakia na maradhi yako injafauta tabiban, na bakia na ujinga wako injafauta muallima. Sasa umekaa darasani eti wachati, alafu mwalimu asomeshe, au sio? Ndio sawa yani ndio sawa, ndio tabia ya salafi hiyo. Wakati tusomeshwa sio mpaka kitako maji kile kikao cha kukaa kwenye darasa, salafi pia anasomeshwa, au sio? Watu walikuwa hata kufunua daftari kwa nguvu, karatasi, kumzungumza mwalimu unapomuuliza maswali, qulta kadha wa kadha, ni katika su adab. Wanasema ulama, sema hata yani taallamna kadha wa sami'na kadha, tumesikia kadha, tumejifundisha kadha, marra bina kadha, kuna jambo lilipita kadha, ya ustadh, ya sheikh kadha, mpaka kuzungumza ili mwalimu asikaona hapo yuko nikosea adabu, akavurugika darasa ikawa haina maana tena. Kwa salafi, watu wa sunna ni watu werevu, ni watu wanaosoma. Una dharura ijulikane dharura. Darasa ushaisoma, rudia. Sheikh Muqbil anaeleza kwamba yeye ameirudia Qatrun Nada takriban si mara 10. Rudia, unafanya murajaa. Sisi ushasoma hii sharh labda ya la ilaha illa Allah, wazijua, waijua vizuri, au shurut la ilaha, rudia kusoma, fanya murajaa pale, rakiz pale, na kuna faida nyingine unaweza ukazipata. Lakini salaf hapuuzi darasa hata kama inafundishwa alhamdulillah. Anaelewa wazee? Kwa haya ni mambo aliyetaja al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kwamba mwisho, ili mtu abakie katika njia hii ni lazima baada ya kupewa ilmu akajua manhaji ya sawa, ambayo hii huwezi kujua bila ilmu. Kwa kazi yako wewe ni kama kasuku wenda tu, lazima ufuate.
Na tuseme kwamba ilmu lazima kila mtu kama shekhe, msifahamu hivyo kama kila mtu awe ni dai, la, lakini kadri ya ilmu ambayo ilmu ya kujua yale mambo yako ya wajibu katika dini. Huwezi kuyumbishwa na mtu wa bid'a. Sasa mtu salafi anayumbishwa, anaweza kukutana na mtu wa bid'a, hoja za maulidi pia hujui kupambana naye. Sasa silaha gani sasa unaobeba wewe? Khariji akikuyumbisha kidogo, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kukutana na mtu, na ndio maana watu wengi waliingia hawa maansari sunna waliingia katika ukhawarij kwa kiasi kikubwa. 90% ya makhawarij hawakutoka kwa wapiga dufu, kwa sababu ya watu hawakujengwa katika misingi ya elimu. Kwa kikaa ile aonyeshwa na yale mapicha watu wako. Mtu ana siku ya pili kapanda hamasa hata kwenda Somali. Ha? Sasa Somalia ndio kutoa nani? Ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. Idha qila lakum man yaqul lakum? Sababu qila ni fi'lu madhi mabni ala man lam yusamma fa'il. Fa'il man? Anawaambia watu tokeni, man? Ni CD. Ni mtu kajirekodi chumbani alafu akakuletea CD ndio akwambia toka. Fa idha stumfirtum fanfiru, mkiambiwa tokeni mtoke. Man yaqul? Sasa unaona watu wengi wakaingia mpaka ile misikiti ya Ansar kule kwetu Pangani ilikuwa pana GTV pale tu yaonyeshwa. So na huu salafu umetusaidia sana huu. Leo TV zimeondoshwa mpaka dishi, japo kihaya haya, lakini ilikuwa ma TV ya kai. Na kuna mtu yani mwalimu ndo kazi yake CD za Aboud Rogo anabani ile unapewa. La ilaha illallah. Na wala tusitumainishe kwamba kwa sababu ushakuwa salafi kwamba unaweza usipatwe na shubha. Man ya'manu al-balaa ba'da Ibrahim? Yaqulu Ibrahim at-Taymi. Aliposema Ibrahim wa junubuni wa baniya an na'budu al-asnam, niepushe mimi na watoto wangu kufanyaje? Kuabudu masanamu. Ya muqallib al-qulub thabbit qalbi ala dinik fa inna al-quluba bayna usbu'ai ar-rahman yuqallibuha kaifa yasha. Hizi nyoyo zipo katika vidole viwili vya Allah, azigeuza atakavyo. Kumuomba Allah na watu kujifundisha, kusoma, kujipamba na silaha, kwa sababu mapambano yanaendelea. Lakini usije kujitaimanisha kwamba mimi naweza nikarudi tena nikawa khariji au naweza nikawa sufi. Wapi bwana? Kuna watu wakubwa walikuwa maimamu. Kwa nafikiri watu walioingia katika falsafa mpaka walipokuja kutubia, ingelikuwa kuna muda tukatoa ile mifano. Ufikiri waliingia kwa nini? Watu walikuwa wana akili kuliko wewe. Na ndio maana katika jambo hatari alilofanya al-Imam Ibn Taymiyyah, wanaotoa wanasema ni namna alivyojibu wana falsafa kwa falsafa. Alikuwa anaijua sana falsafa, alisoma sana, na ndio maana aliwajibu sana kwa kutumia falsafa. Watu wakawa wanamuogopea, akabakia salama katika akida hiyo. Kazi aliyoifanya ni kazi ya hatari, kama vile unamuua nyoka kwenye mayai huku yataka mayai. Kazi ya hatari, kwa sababu kuna watu waliingia katika ilmu za falsafa, japo kwa yeye hakuingia kuisu, aliingia kupambana nao. Na ndio maana ukisoma vile vitabu anachoelezea kwamba hakuna mpingano kati ya akili na dalili, kwa anaieleza akili ile, akili salimu. Ya subhanallah, unaweza ukasoma uelewi. Kama Tadmuria ukisoma kuna mlango kama wa saba hivi, masasa wa saba wa sita, Sheikh Al-Uthaymeen mwenyewe kauruka. Yani kila ukisoma uelewi namna anapowajibu wale watu wa bid'a, kwa sababu ya kutia akili zao katika mambo ya sifati, kwa anapambana na zile akili. Sawa, kuna watu waliingia katika ilmu za falsafa wakapotea, walikuwa na akili kuliko wewe. Sasa tusijitumainishe. Tumeelewana? Kwa biljumla maneno ya mwisho ya Sheikh alisema, yani mtu wa sunna ni gharibu fi dunyahu wa akhiratihi.
Nadhani nimezungumza sana, lakini siku ya mwisho. Kwa hiyo inshallah haya ndio ambayo nimeyaona kwa karibu tuyafikishe katika masiku haya mawili, na tumuomba Allah tabarak wa taala ajalie yawe haya kwanza ni faida waliozungumza na wale wanaosikiliza. Kwa hakika haya mambo ya elimu raha yake ni kadiri unavyosema, kadiri unavyosoma, kadiri unavyosomesha, na ukiwa umefanya jambo lillahi tabarak wa taala, basi Allah anazidi kukupa, kuongezea. Ukitalii ukasomeshe watu, ukapitia nayo wazidi kujifundisha, unatafuta vile na vile, utunge faida, uandike, wazidi kupata faida. Kwa hiyo haya Allah ajalie ni faida kwetu na faida kwenu. Sawa? Na sisi hatufanyi mambo ya fashion. Yaani sisi hatuko hapa kwa tujifundisha kuzungumza, tuko na maonyesho kama ya madarasa. Sijui mnaelewa vizuri. Sababu kuna watu mtu anaweza kujifungia chumbani peke yake. Peke yake, nikajifungia chumbani peke yake afu azungumza. Alafu hiyo CD pia atakauze. Kwa CD alokaa peke yake chumbani, sababu ukikaa peke yako chumbani kwa wazungumza, katika elimu za kuzungumza ni jambo na kwa huna ufanisi. Kwa sababu unapozungumza unataka uwe na hadhira, au sio? Sasa hadhira yako inakuwa ni ukuta, au kama kitanda cha mkeo ndo hadhira yako. Eh? Sasa kuna watu pia wako vyumbani wanakaa wanazungumza kama vile maonyesho, alafu ile CD pia yauzwa, au za ile CD alokaa peke yake chumbani. Sisi hatufanyi hivyo. Sisi hatufanyi maonyesho wala hatujifundishi kuzungumza. Tuzungumza tufaidike sisi tunaosema na wale wanaosikiliza wapate faida. Watu wajirekebishe. Haya mambo tunayozungumza watu wafaidike. Hii ni bishara, mtu salafi qarib na kadha, mtu azidi kutamakan katika njia, asije akayumba, asije akatoka. Ndio tunavyo yani tufundishana au tuelezana, tuende hivyo. Sio tena kama vile tunasemea maiti chama cha watu au wapiga kinyago konzi. Kwa mwisho aumia yule anaopiga tu, kazi watu waumia vifua tu. Watu wana kazi ya kuumia vifua tu. Lakini wale wanaoambiwa hawataki kuelewa. Sisi hatuko hivyo. Tumuombe Allah tabarak wa taala jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wallahu a'lam.